Habari za wakati huu mwana mahusiano mwenzangu. Najua hata kama haupo katika mahusiano kwa sasa, ipo siku utaingia katika mahusiano, na utakapoingia katika mahusiano huenda utasaliti au utasalitiwa. Je, maumivu ya usaliti yakoje? Hakika maumivu ya kusalitiwa ni makubwa. Maumivu haya hayavumiliki kiurahisi. Ni maumivu yenye hisia za machungu kwa kiasi kikubwa. Lakini je, tukubali udhaifu huu ututawale? Katika siku hii ya leo nimekuandalia vitu vitatu tu muhimu ambavyo vitakusaidia wewe unapokuwa umeingia katika hali ya kusalitiwa. Tunajua imani ni kitu cha muhimu sana katika mahusiano, na hiki huboresha uhusiano na kufanya mambo mazuri zaidi katika uhusiano yaendelee kutokea. Lakini pale usaliti unapotokea ndipo maumivu ya kumwamini mtu hutokea. Kitu cha kwanza, utakiwe kumwamini huyo mwenzako kwa 100%. Simaanishi kwamba usimwamini, hapana. Mwamini, lakini usimwamini kupitiliza kiasi. Hii itakusaidia hata wewe utakapokuwa umeingia katika hali ya kusalitiwa, itakupunguzia angalau kwa kiasi maumivu na machungu, kwa sababu tunajua unapokuwa umemwamini mtu kwa 100% au kumwamini kwa asilimia kubwa, baadaye akakusaliti, na uhakika maumivu utakayoyapata ni makubwa zaidi ya hata kwa kiasi ambacho umekuwa ukimwamini. Na wakati mwingine watu wamekuwa wakiingia katika mambo mabaya, katika hisia mbaya na kufanya maamuzi yasiyo sahihi, ni kwa sababu tu ulimwamini mtu, lakini vile alivyovifanya ni kinyume na ambavyo ulionyesha imani juu yake. Kitu kingine, kusalitiwa hakuondoi thamani yako. Kumbuka kwamba wewe umeumbwa na Mungu ukiwa katika hali ya uzuri, na hivyo hata kama ukisalitiwa, wewe utaendelea kuwa bora, wewe utaendelea kuwa mzuri, wewe utaendelea kuwa mrembo. Kwa hivyo unapokuwa umesalitiwa, usizani kwamba thamani yako imeisha eti kwa sababu yule amekusaliti ameona kama hufai. Amini kabisa kwamba wewe thamani yako iko pale pale na kuna mtu anatamani kuipata hiyo nafasi ya kuwa na wewe. Wakati mwingine watu wanapokuwa wamesalitiwa wanaona kama vile hawana thamani, wanaenda kujinyonga. Wakati mwingine wanajihisi wapweke katika ulimwengu, hawaoni furaha kabisa katika kuwemo katika ulimwengu huu. Lakini nikwambie, anayekusaliti anakufungulia mlango wa kumpata aliye bora zaidi. Kitu kingine ambacho ni cha mwisho katika siku hii ya leo, tambua kwamba mtu fulani anapokuwa amekusaliti na kuona kwamba wewe hufai kwake, asikufanye wewe uamini kwamba watu wote ni wabaya katika ulimwengu. Wakati mwingine watu au mtu akisalitiwa, kama pengine ni mwanaume amesalitiwa na mwanamke, kuna wengine huwa wanaona kama wanawake wote ni wabaya, au mwanamke anaposalitiwa na mwanaume huona kama wanaume wote ni wabaya. Nikuhakikishie, wanaume wabaya wapo na wanawake wabaya wapo, lakini hata wanaume wazuri wapo na wanawake wazuri wapo. Kwa hivyo amini kabisa kwamba huyo aliyekusaliti sio kwamba eti amefanya wote wanaume au wanawake kuwa wabaya. Tambua kwamba kuna mmoja aliye bora kuliko aliyepita, na huyo ndio atakayekupenda na kukuthamini. Kwa hiyo amini kwamba unapokuwa umesalitiwa, yupo mwingine aliye bora, aliye sahihi kwako, na ambaye atashangaa ni kwa nini huyu mtu alikusaliti. Kwa hivyo usikate tamaa, amini kwamba yupo aliye bora zaidi aliyepita, na maisha yataendelea kuwa mazuri zaidi. Kwa hivyo naamini hivi vitu vitatu vichache vitakuwa vimekusaidia na kuletea imani na nguvu ya kuendelea hata unapokuwa umesalitiwa. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo wa kipindi hiki katika chaneli yetu pendwa ya Zeluma TV. Mimi Zefania Lucas, nikutakie wakati mwema.